Halo,
We Light,
Abe.
yaani unataka kuniambia mpaka saizi bado hujatoa ile mimba, si ndio?
You are a bad boy.
Hapana, nimeshatoa. Ila nilikuwa nimekumisi tu.
Sasa wewe umesikia? Soma hata alama za nyakati. Tatizo lililotoa kutupata, wanataka uongeze taa lingine. No. Hamna chochote za kufanya tena. Enough is enough. Sitaki kufungwa, sitaki kugombana na serikali. Hili nimelipita, nashukuru Mungu, asante. Usinitafute tena, futa namba yangu.
Yaani sikiliza, wazazi wamesafiri. Sasa nilikuwa niko bored, alafu nimekumisi sana, nyumbani niko mwenyewe.
Sasa wewe ukiwa bwadi ndo unanitafuta mimi, sio kwamba ni jela hiyo inaniita. Umesikia Light? Light umesikia?
Sikilize, nakusikia.
Usinitafute tena. Mimi naomba tu tuishie hapo, sawa? Fanya maisha yako, usije ukaniingiza kwenye matatizo.
Basi sawa. Kuna kitu nimekutumia WhatsApp, ukikiona usipokubali sikutafuti tena, nisikutumie tena.
Nini?
Wewe angalia WhatsApp. Kuna kitu nimekutumia WhatsApp, fungua uangalie. Yaani usipokubali basi mimi na wewe basi takutumia.
Yaani bwana, mtu akisema hapana ni hapana.
Wewe angalia tu.
Let's watch this video.
Wewe umesema wazazi wako wapi?
Atakuingiza mkenge hapo.
Ne?
Wazazi wako wapi?
Wamesafiri, wameenda Iringa.
Iringa kwa Wahehe kule. Sasa sikiliza, mimi kwa kukusaidia nakuja kukaa mara moja, nakuja tu mara moja.
Ndio.
Wanasema hit and run.
Sawa.
Mambo ya kulala
Hamna.
nakuja mara moja hivi. We kama kaflavia na matata shekiwa Jacinta upo kama Jacinta Makwambe, yule sijui Makwambi sijui manini, anakuja hapo.
Haya, ndio nakusikia.
Haya
Haya.
bwana, mbona nitolesha tena?
Amna, yule pale ni rafiki yangu na pacha yangu, hawana hata shida.
Bwana, nikaanza kuogopa.
Twende bana.
Uje mimi Tanga tunafunzwa mapenzi, Tanga tunafunzwa mapenzi, waheshimu mashemeji pia.
Unahitaji kuogopa. Awa, huyu pacha yangu rafiki yangu hata hawana shida kabisa. Wewe jisikie.
Malaba, sasa ndo shemeji, si ndio?
Eh, huyo ndo shemeji afu.
Wewe mwenye dada huwa hakosi shemeji, sawa? Mimi ni shemeji yako. Mbona hana adabu sasa?
Salimia shemeji yako, huyo ndo shemeji yako mdogo wangu.
Shemeji, mambo.
Wewe kumbe una adabu. Hiyo ndio salama ya kumsalimia mtu mzima. Na hivi vilasta vyako hivi hapa nitampiga scholarship nimpeleke Jamaica, sawa?
God have mercy upon us.
Sawa, usijali, sawa? Nakupeleka Jamaica, sawa shem. Mkae hapo mlinde. Kwanza kutembea inatosha, panda mgongo. Kutembea enough is enough. You have to enjoy. Upo na mtanga.
God have mercy upon us.
Nikwambie mimi.
Jesus! Jesus! Jesus!
Karibu.
Asante mwanangu kwa kunifanikishia jambo langu.
Mama wewe. Karibu babake.
Baba Kijacho, mkwe wangu. Karibu.
Yani mama kumbe hujanijua. Mimi ni mmiliki wa Mpimbwe Pharmacy. Okay. Tunatengeneza accessories mbalimbali, tunaweka umeme majumbani, tunatengeneza malaptop, tunatengeneza TV kondo kazi yangu.
Sawa, karibu ukae.
Karibu ukae.
Keti basi hapo baba.
Asanteni, niko sawa.
Karibu ukae.
Ndio nikapita na huyu binti hapo nje nikamwambia wewe kama kwenu kuna shida niingie hata ndani.
Eh, sawa. Kwa hiyo ulipita naye mpaka ukapita.
Nikasema nisaidie kidogo, lakini kama hamna shida yoyote.
Sawa. Sikia, shida haipo.
Umesema ngoja bwana. Umesema tatizo unatengeneza vitu gani? Simu nini?
Accessories mbalimbali, TV kama hivi, laptop, simu, we, simu ndo nimebobea.
Umebobea.
Simu, nenda Mpimbwe, nenda Botswana, nenda wananijua, ulizia.
Sawa sawa.
Basi baba. Yaani hapa tunaomba kwa sababu ufundi umeingia mwenyewe.
Muoneshe.
Tunaomba tu tuangalizie hii simu yetu.
Hiyo
Ina shida gani?
Haina Hiyo tuelekeze.
itakuwa na shida gani?
Ishi.
Yaani tuseme tatizo gani, tatizo nini?
Yaani shida ni nini kwenye hii? Maana hapa wote wanapotuona tumeshindwa.
Wewe si fundi.
Hivi humu ndani hamjawasha siku, unajua imekuwa nzito kidogo.
Tuangalizie.
Fundi kweli jamani.
Yes, fundi, hiyo ina shida gani?
Tuambie tu ina shida gani?
Nahisi kwa ufundi wangu haraka haraka itakuwa imevilia wino.
Imevilia wino.
Yaani wino umemwagikia.
Umevilia wino.
Yaani mpaka kuna mtu ameonekana kipande.
Ngoja tutakuonesha.
Wewe. Wewe.
Sawa.
Na hiyo Na hiyo pia wino.
Sawa, hii ni labda nani AI.
AI.
Sawa.
Na hiyo
Asanteni jamani, mimi naweza nikaondoka.
Wewe
Alafu sikilizeni.
Sogea pale taratibu.
Naomba mnielewe, sawa?
Sogea pale.
Naomba unielewe, sawa?
Tunasema sogea pale kabla tujakutia mwizi.
Sawa. Mimi nina haki kama watu wengine. Msinipelekeshe, msinibane kwa sababu Nina haki kama mwanadamu mwingine.
Huyu jamaa anasema nini kwani?
Nina haki ya kuishi, nina haki ya kusali, nina haki. Kama sasa ni muda wa kusali sasa hivi. Nina haki ya kuabudu.
Mjomba, mimi ndo mjomba wa familia, mimi ndo mjomba.
Naomba nisikilize bwana. Usijizime data. Umenielewa? Sasa leo hapa ndio umeshaingia. Yaani ndio utanijua mimi ni nani na hawa watu waliokuwepo ni nani.
Nina haki, sheria naijua, sheria naijua vizuri.
Unajua sheria? Unajua sheria?
Naijua.
Unajua sheria? Mwanasheria, njoo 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 njoo. Mwanasheria mwenzako. Sema naye.
Sema naye.
Sema naye.
Aujourd'hui
Anajua sheria? Okay. Kifungu cha kwanza. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za ibara ya Jamhuri ya nchi hii. Kifungu cha sheria cha mwaka 1908 kifungu B kifungu C Kinaamuru kuwa kwa makosa ya ufedhuli, ukatili, unyanyasaji, mimba dhidi ya wanafunzi wa aina ya level yoyote ile,
niko hopeless.
Sawa sawa.
adhabu yake ni miaka 30 pamoja na viboko 300 kwenye kuingia gerezani, viboko 200 muda wa kutoka, pamoja na adhabu kali zinazoambatana na vipigo mbalimbali.
Nyamaza.
Samahani, sawa. Jamani, msikizeni, msilazimishe kuniozesha huyu binti. Sawa? Inabidi na yeye asome, ana haki ya kusoma, awe rais, awe mbunge, ana haki.
Wewe anakuozesha nani? Umetuharibia binti yetu. Yaani wewe ni jea. Askari! Njoo. Unachezea watu wasio Eh bwana, sasa
Pale kiasi hichi.
Iwe fundisho kwa wengine.
Basi naombeni msomeshe tumalizie.
Umsomeshe nini?
Huyu ni askari, huyu ni askari.
Tulipomsomesha kutoka tukachekechea mpaka hapa inatosha. Wewe unajitia mjanja kutuharibia binti yetu. Nenda ndani.
Afande, fanya kazi.
Afande.
Haina shida.
Unaongea naye nini huyo?
Yaani unataka ubishe mpaka kwa afande kweli?
Light, sasa mbona haikuwa hivi?
Haikuwa hivi. Ndio imekuwa hivi. Ulipofanya utegemea.